Come and do what only you can do. Call him Yahweh.
Yahweh, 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 come and do what only you can do. Yahweh. He is the mighty man of war. He is the King of Kings. Come and do what only you can do. A very good morning wherever you are, na karibu sana ndani ya Mitume Radio 89.7 FM. Anajulikana kama Jimmy the Psalmist na Mighty Man of War. Sema kwamba come and do what only you can do. Na Bwana anaweza fanya mambo makubwa. Bwana kuna yale ambayo yeye tu ndiye anaweza kuyafanya. Hakuna mtu mwingine anaweza kuyafanya. Kuna mambo ambayo kwa maisha do not expect a human being to do. There are some things in our life ambayo najua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza fanya ila Bwana Mungu. Msikilizaji, ningependa kukaribisha live kwenye Mitume Radio 89.7 FM tukitangaza toka mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Katika hii siku kuna mambo ambayo anayatangaza, na haya ambayo anayatangaza ndiyo mambo ambayo nakuletea asubuhi ya leo. Kabla uamuke na kwenda shughuli zako, kabla uanze kujituma, kabla uanze kufanya shughuli zote, haya ndiyo Bwana anazungumza kwako. Zaburi ya 37 23 hadi 24. Tusome katika Biblia yangu hii kwenye lugha ya Kiswahili, alafu nitakuwa nakusomea pia katika lugha ya Kimombo. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Wapendwa, ningependa kuzungumzia kuhusiana na mkono wa Bwana, the hand of God, the mighty hand of God, the powerful hand of God. Mkono wa Bwana ambao unaweza wa kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo tunajua. Na tumeona Bwana akitangaza katika neno lake mara kwa mara, mara kwa mara, jinsi anaweza kufanya mambo makubwa, na mkono wake umefanya mambo makubwa tangia jadi. Nikizungumzia tangia jadi, wacha nikusomee hapo awali katika kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya inasema kwamba listen to me, O Jacob, Israel, whom I have called. I am he, I am the first and I am the last. My own hand laid the foundation of the earth, and my right hand spread out the heavens. Mkono wa Bwana uliunda dunia, ukaumba mbingu, na mkono wa kulia wa Bwana, mkono wa kushoto, mkono wa Bwana umefanya mambo makubwa sana. Na kama ni mimi wewe leo hii nitatamani sana niguzwe na mkono wa Mungu. Manake Biblia inasema katika Petero wa kwanza 5:6 kwamba humble yourself therefore under the mighty hand of God. Let's see how mighty the hand of God is. Humble yourself.
Jinyenyekeshe chini ya mkono mkuu wa Bwana na utaona mambo ambayo anaweza tenda. Mkono wa Bwana, kitu cha kwanza unaweza fanya katika maisha yako, mkono wa Bwana unakomboa. Ukisoma katika kitabu cha Exodus ama Kutoka 7:4 hadi 5, Biblia inazungumzia kuhusiana na jinsi mkono wa Bwana uliweza kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Biblia inasema kwamba Pharaoh will not listen to you. Then I will lay my hand on Egypt, and with mighty acts of judgment I will bring out my divisions. My people, the Israelites and the Egyptian, will know that I am the Lord when I stretch out my hand against Egypt and bring the Israelites out of Israel. Mkono wa Bwana, the hand of God, ukaokoa wana wa Israeli. Na ukisoma kwamba pia mkono wa Bwana unafanya miujiza, na natamani kwamba ujinyenyekeshe chini ya mkono wa Bwana, kwamba mkono wa Bwana unafanya miujiza. By his mighty hand God worked miracles, and so that the people of his world would know that the hand of the Lord is powerful. Kwa mkono wake ambao unatenda miujiza. Ukisoma kitabu cha Yoshua 4:22 hadi 24, atasema kwamba tell them Israel crossed the Jordan on dry ground, for the Lord your God dried up the Jordan before. Na huu ni mkono wa Bwana ulifanya. Ukisoma tu pale utapata kwamba anasema kwamba the earth might, people of the earth might know that the hand of the Lord is powerful. Mkono wa Bwana ni mkuu. Mkono wa Bwana unaogofya na unaogopwa siku zote. Manabii walikuwa inspired. Nazungumzia walipewa ujumbe maalum naye Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 1:9, vile inazungumzia jinsi Bwana aliweka maneno yake kwa kinywa cha nabii akitumia mkono wake. Sema, then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. Aliweka mkono, Bwana aliweka maneno ndani ya mdomo ama kinywa cha nabii. Na wanabii wengi sana waliwekwa. Angalia mkono wa Bwana pia unafanya mambo makubwa juu wakati wa Elijah katika kitabu cha Wafalme, Biblia inazungumzia the power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab. Biblia inazungumzia kuhusiana na haya. Mkono wa Bwana ni wa ajabu sana. Mkono wa Bwana una miujiza, na mkono wa Bwana unaponya. Stretch out your hand to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your holy servant Jesus. Ukisoma Matendo ya Mitume 29:30, wale ambao hawaamini kwamba unaweza wekewa mkono na mtumishi wa Mungu ukaombewa na ukapona, nataka uangalie hiyo Matendo ya Mitume 4:29 hadi 30, kwamba if you don't believe that servants of God can lay hands on you and be healed, read Acts chapter 4 verse 29 to 30. Stretch out your hand to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your Lord, of your holy servant Jesus, through the name of the Lord, holy servant Jesus. Ukisoma Biblia utagundua kwamba mkono wa Bwana una nguvu, na huo ndo mkono ambao nataka nazungumzia hii leo. Nasema kwamba jinyenyekeshe chini ya mkono mkuu wa Bwana, mkono wa nguvu wa Bwana. Jinyenyekeshe chini ya mkono mkuu wa Bwana, mkono wenye nguvu, na atakutendea makubwa. Therefore humble yourself. Na mimi natangaza kwamba siku ya leo, wacha mkono huu wa Mungu unaotenda miujiza, ulioweka maneno kwa kinywa cha manabii, mkono wa Mungu unaogofya, mkono wa Mungu mkuu, wacha utembee nawe, wacha utembelewe nao. Mkono wa Mungu ulioumba vitu, wacha uumbe vitu maishani mwako. In the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you this morning. Na kushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu. Siku ya leo, mkono wako mkuu, mkono wako utendao miujiza uende pamoja naye. Siku ya leo, mkono wako mkuu ufanye kazi juu ya maisha yake. Wacha aponywe kwa sababu ya mkono wako wa nguvu. Wacha aponywe kwa sababu ya mkono wako wa nguvu. Wacha abarikiwe kwa sababu amejinyenyekesha chini ya mkono wako wa nguvu. Father, I declare blessing upon the life of this person in the mighty name of Jesus Christ. Asante kwa sababu Bwana unatenda. Siku ya leo imebarikiwa. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. Amen. Mighty Aka Aka Jehovah, the mighty hand of God that did miracles. Nafanya miujiza.
Aka aka ya, aka Jehova na-eme mma, ọrụ ebube ya nke na-erugharị n'ebe m nọ, isi ike ndụ nke na-adịghị atata. Aka aka ya, aka Jehova na-eme mma. Aka aka ya, aka Jehova na-eme mma, ọrụ ebube ya nke na-erugharị n'ebe m nọ, isi ike ndụ nke na-adịghị atata. Aka aka ya, aka